Ghafla ndege mmoja posta alitokeza kwenye bahari hiyo akikimbia kwa kasi. Ndege huyo ilikuwa akielekea meli ambayo ilimbeba Nguva Silena na kijana maskini. Askari kiongozi wa majeshi ya mfalme Kaisari alikuwa akiitwa Nero, mwanaume mwenye mwili wa vita, alikuwa akimjua vizuri ndege huyo. Siku zote ndege huyo huwa anatumwa na mfalme Kaisari kwenye uwanja wa vita, haswa pale kunapokuwa na dharura. Nero alinyoosha mkono wake wa chuma na ndege huyo alitua juu yake bila woga. Haraka mwanaume huyo alichukua barua hiyo na kuelekea sehemu ya siri kuisoma. Nero alipokuwa akisoma barua hiyo, macho yake na nyuso zilikunjamana kwa kila mstari aliokuwa akiusoma. Bila shaka kuna jambo ama maelekezo yenye utata kwenye barua hiyo. Mwanaume huyo wa vita, baada ya kumaliza kuisoma barua hiyo, alishusha pumzi ndefu sana.
Habari, kabla hatujaendelea, naomba ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Kisha kwa haraka alifikisha taarifa kwa askari wengine. Wanaume wa Roma, safari inabadilika. Hatutoenda moja kwa moja Roma kama ulivyokuwa mpango wa awali. Sasa tutaelekea kwenye kisiwa cha maziwa na asali. Lakini Titus, amri hiyo kwenye akili yake haikupita tu kama upepo. Aliketi kitandani akionyesha kuwa kwenye tafakari inayohitaji jibu. Siku zote ilikuwa anajawa na mashaka sana na barua zinazotoka kwa mfalme Kaisari, maana miaka 5 nyuma ipo barua iliyomnyima kila kitu alichokipenda, ikimchoma moyo wake kwa maneno yaliyoandikwa kwa wino mweusi wa mfalme Kaisari.
Huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.